Umejawa neema, umejawa na utukufu Yesu. Yesu unastahili kuabudiwa.
Tunataka kuingia online, maana tushukuru Mungu. Baba, katika jina la Yesu Kristo, asante sana Bwana kwa sababu umetuleta mahali hapa tena ili tukuabudu, tukupe heshima Bwana, kwa sababu unastahili hizo zote Bwana. Tunaliinua jina lako takatifu Bwana lenye nguvu na uwezo Bwana. Unajua kila mmoja wetu mahali hapa Bwana, unajua mahitaji ya kila mmoja Bwana. Utatubariki, utatubariki na neno lako Bwana, ili neno ambalo Bwana linaenda mbali saa hizi Bwana. Utabariki wale ambao wote Bwana watasikia neno hili kutoka mbali Bwana. Tunakushukuru kwa sababu Bwana unaweza yote. Utafanya mioyo yao Bwana ikusikie na itamani neno hili, kwa sababu ni neno la kweli na linafikia mioyo mingi. Asante sana Bwana wetu, katika jina la Yesu Kristo tumeomba tukishukuru.
Praise the Lord.
Hallelujah.
Let me explain. Wacha ni waelezee wageni ya kwamba hii ibada tu ni ya kuhudumia wale ambao wako online. Kwa hivyo haina desturi yetu ya jinsi ambavyo huwa tunabeba ibada yetu, bali tu ni kufikia mioyo. Malengo yetu ni kufikia mioyo ya wale wako pamoja na sisi. Kama vile nilivyoelezea ya kwamba Saturday iliyopita, there are friends, one of them as far as a lady in London and another one in Australia. There were two Saturdays, two Sabbaths I did not preach online, and she wrote to me and said, "I depend on that message." I didn't know there was somebody outside this country who really likes the message that I'm preaching here online. That is what inspired me to continue saying that if I could touch even one person, even as far as that far country, then I will continue doing it just for about 20 minutes. Then we go back to our normal service. So even for our brethren, sometimes they wonder, what am I doing here? It's just that our main purpose is to reach the souls of people. There is no other agenda. The biggest agenda that we have is to reach the soul of somebody. If you can save one person, if you can touch that one person and change that one person, it will be enough. So that in heaven, you will say, "Lord, I did something for you." Praise the Lord.
Amen.
So that is what changed my mind. It changed my perspective. I now look at souls of people. I don't just see, oh, this is the ministry, this is the way we do things. I got out of that. I am now doing whatever it takes to touch a soul. Whatever it will take me, whatever it will cost me to touch a soul. That's all there is. Praise the Lord. And that is why we even have this special service for the Ma Anointed special service. We just want to host. We want to give our brothers and sisters from this part of the country to feel that this ministry they own. Praise the Lord. I just want to let them get to know they own this word of God. It's not a preserve of anybody. It's not a preserve of a certain people. It's not a preserve of a certain kind of education. It's not a preserve, praise the Lord, of anybody. It is a God-given thing. That is why Jesus came down from heaven. Praise God. So today as I preach online, please, you may have your seats. As I preach online, I am preaching with my mindset on the special service that we have today. On this mindset that we are having a special service that is targeting to host. It's not even targeting. We are just hosting the Ma Special Anointed Service. We are just being a host. Praise God. Just to give that opportunity So that they can feel that this ministry does not belong. I've heard sometimes people say, oh, that church of especially people who go to church on Saturday, just because the majority are from Kisii land. So when you go to church on Saturday, oh, unaenda hiyo kanisa ya Kisii. There is nothing like that when it comes to the kingdom of God. So I want to really appreciate every one of you. Well, welcome. Thank you so much. So we're going to do the preaching because also, not only the people from a far country who understands English, but we have brethren from Rwanda. That is why we are interpreting this online service. We have brethren from Rwanda who,
Sio watu wote wanaelewa Kiingereza, tuna wandugu pia kutoka Rwanda, na hiyo ndio sababu tunatafsiri katika lugha ya Kiswahili.
and I'm going to read just a few scriptures.
Na nitasoma tu maandiko machache.
I'm going to read in the book of Matthew.
Nitasoma katika kitabu cha Mathayo.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Praise Jesus.
Yesu asifiwe.
Oh, thank you. Thank you. Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
In the book of Matthew, chapter 29,
Katika kitabu cha Mathayo mlango wa 29,
24.
mlango wa 24,
If you can turn with me there.
wapo unaweza kufungua pamoja nami hapo.
24 verses 13 and 14.
Mlango wa 24 mstari wa 13 na mstari wa 14.
Verse 13 says,
13 inasema,
but he that endure unto the end
lakini mwenye kuvumilia hata mwisho
shall be saved.
ndiye atakayeokoka.
He that endure unto the end
Mwenye kuvumilia hata mwisho ndiye atakayeokoka.
shall be saved. And this gospel of the kingdom
Na habari njema ya ufalme itahubiriwa katika ulimwengu wote kuwa ushuhuda kwa mataifa yote.
for a witness unto the nations. And then shall the end come.
Hapo ndipo ule mwisho utakapokuja.
I believe that Jesus is tarrying
Ninaamini kwamba Yesu anaendelea kungoja,
because somebody somewhere in one corner of the world.
kwa sababu kuna mtu mahali fulani katika pembe za dunia.
I know religion has reached everywhere,
Najua dini imefika kila mahali,
but the gospel of the kingdom has not reached.
lakini injili ya ufalme haijafika.
Listen to me, saints of God, wherever you are.
Mnisikilize watakatifu wa Mungu popote mlipo.
He said, and the end shall come.
Akasema ndipo mwisho utakapowadia.
The end has not come because God knows what has reached the world.
Mwisho haujafika kwa sababu Mungu anajua ni nini.
Kingdom.
Katika sehemu hiyo Yesu anasema kwamba Mungu atasimamisha ufalme.
He said he will establish a kingdom in the middle of these kings.
Alisema kwamba atainua ufalme katikati ya falme hizi.
Ya falme zingine.
Amen.
So, this is what I see.
Basi hivi ndivyo ninaona.
God knows, because nothing is hid.
Mungu anajua, kwa maana hakuna kitu kilichofichwa.
He knows the right gospel of the kingdom
Anajua injili ya kweli ya ufalme
has not gone into every corner of the world.
haijafika katika pembe zote za dunia, na hiyo ndio sababu mwisho haujafika.
And that is why the end has not come. And that is why Jesus said, and when ye therefore shall see the abomination of desolation,
Na hiyo ndio sababu Yesu anasema, basi mtakapoliona chukizo la uharibifu lile lililonenwa na nabii Danieli limesimama katika patakatifu,
spoken of by Daniel the prophet, stand in a holy place, then you shall know.
ndipo mtakapojua.
Whoso readeth, let him understand.
Asomaye na afahamu.
So this is something that has to be understood.
Hiki ni kitu ambacho lazima kieleweke,
That the kingdom which God showed Daniel,
kwamba ufalme wa Mungu ambaye Danieli aliona,
Jesus calls it the gospel of the kingdom.
Yesu anaita injili ya ufalme.
There is a kingdom of God that must be established in our hearts.
Kuna ufalme wa Mungu ambayo lazima isimamishwe katika mioyo yetu, na lazima ifike katika pembe zote za dunia, na lazima iwe ni ushuhuda kwa mataifa yote.
And it must go into all the world. And it must be a witness to all nations. All nations.
Mataifa yote.
Praise God.
Mungu asifiwe.
Let me read in the book of Acts.
Wacha nisome katika kitabu cha Matendo ya Mitume.
Because Peter understood.
Kwa sababu Petro alielewa,
God made him to understand.
Mungu alimfanya aelewe.
He did not know this.
Yeye hakuwa akijua haya
Even after staying with Jesus.
hata baada ya kukaa na Yesu, lakini alikuwa Myahudi, alikuwa Muisraeli,
But he was a Jew. He was an Israelite. He did not understand it yet.
hakuwa ameielewa, hakuwa ameelewa bado, na ikabidi Mungu ampe maono.
And God had to give him a vision. 3 times the vision came down.
Maono, yani ono hilo lilimjia mara tatu na hangeelewa
And he could not understand because his mindset
kwa sababu mawazo yake yalikuwa ya Myahudi.
was that of a Jew. What has destroyed and prevented the kingdom of God
Kile ambacho kimeharibu na kuzuia ufalme wa Mungu
from moving into the hearts of the people is the mindset of people.
kutofikia mioyo ya watu ni mawazo ya wanadamu.
They have been stuck in a certain way of seeing it.
Wamekwama katika mtazamo fulani,
But we must see it only as the gospel of the kingdom,
lakini lazima tuone tu kwa njia ya injili ya ufalme, sio injili ya watu fulani.
not the gospel of a certain people. It must reach into the hearts of people.
Lazima ifikie mioyo ya watu, lazima tuvumilie hadi ifike pale.
We must endure until it goes there. So Peter says in verse 34, chapter 10,
Basi Petro anasema katika kitabu cha Matendo ya Mitume mlango wa 10 mstari wa 34,
after God gave him a vision because he wanted him to go and preach to Cornelius.
baada ya Mungu kumpa maono, kwa maana alitaka aende ahubiri katika nyumba ya Kornelio, na Kornelio alikuwa mtu wa mataifa,
And Cornelius was a Gentile, a person that in the mind of a Jew
mtu ambaye katika macho ya Wayahudi hakuwa amepashwa tohara.
was not circumcised. So it was not so difficult for a Jew
Basi ilikuwa ni jambo gumu sana kwa Myahudi apate kumfikia.
to reach him. A while ago,
Kwa yani kitambo kidogo ilikuwa imepita.
it was so difficult for the people of this ministry
Ilikuwa ni vigumu kwa watu wa huduma hii
to reach out this gospel to other people.
kuwafikishia watu wengine injili hii,
Because there is a way they see it.
kwa sababu kuna njia ambayo walikuwa wakiiona.
Amen.
Amen.
They did not understand it, that this is not to remain in their hearts.
Hawakuielewa kwamba hii haikufaa kusalia tu katika mioyo yao, ili inafaa kuenda nje.
This is to go out. So Peter says, then Peter opened his mouth
Basi Petro anasema, Petro akafungua kinywa chake akasema, hakika natambua.
and said of a truth, I perceive. Now he came to an understanding.
Sasa alipata kufahamu.
Jesus said you have to understand what Daniel wrote.
Yesu akasema, na lazima ufahamu kile ambacho Danieli aliandika, na yeyote asomaye afahamu.
Let everyone who reads understand. So he said,
Basi akasema
I now understand.
hakika natambua.
I now perceive. I have a perception.
Akasema hakika natambua.
I have a perception now.
Akasema sasa ninatambua.
And then he said, over truth I perceive that God is not respecter of persons.
Akasema hakika natambua ya kuwa Mungu hana upendeleo.
God does not respect.
Mungu hapendelei.
You know, I told people I went to preach in Nairobi 2 weeks ago.
Niliwaambia watu nilipoenda kuhubiri kule Nairobi wiki mbili zilizopita,
I said, in my ignorance,
nikawasema tu katika kutojua kwangu, hivi ndivyo ninavyoamini
this is what I believe. That if today
kwamba iwapo siku ya leo
you receive God in your heart, the Word of God,
ukipokea neno la Mungu ndani ya moyo wako,
and that really God of heaven who made the heavens and the earth come into your heart,
na sasa mambo yote ya Mungu na ya mbinguni yaingie ndani ya moyo wako,
I believe you can do the works of God instantly.
ninaamini kwamba unaweza kutenda kazi ya Mungu papo hapo.
Then I said, you can ask me how.
Nikawaambia, alafu unaweza kuniuliza kwa njia gani?
I read in the Word of God.
Nikawaambia ninasoma katika neno la Mungu, ninasoma katika Matendo ya Mitume mlango wa 19,
I read in Acts chapter 19, when Paul met some people
wakati Paulo alikutana na watu fulani
and he gave them the Word of God.
na akawapa neno la Mungu,
And he gave The word of baptism, because they had not been baptized in the name of Jesus.
Akawapa neno la ubatizo, kwa sababu hawako wamebatizwa katika jina la Yesu.
And immediately they were baptized.
Na papo hapo wakabatizwa.
And Paul laid his hands on them.
Paulo akawawekelea mikono yake juu yao.
Instantly, the word of God says, they began to speak the wonderful works of God.
Kwa ghafla neno la Mungu linasema wakaanza kunena maneno ya ajabu ya Mungu.
Amen. They did not need a training.
Hawakuhitaji mafundisho.
People exalt colleges.
Watu wanainua vyuo
And until it is like the gospel of the kingdom is a preserve of those who have been trained.
mpaka inaonekana kana kwamba ufalme, yani injili ya ufalme wa Mungu ni ya wasomi peke yao.
So it limits anybody who wants to believe God.
Basi inapimia watu ambao wanataka kumwamini Mungu, inawafanya hata waogope, haiwapi ujasiri,
It makes them afraid. It does not give them courage. It does not give them to know that if they receive the Holy Ghost, they can speak the wonderful works of God.
haiwapei wapate kujua kwamba wakipokea Roho Mtakatifu wanaweza kuhubiri maneno ya ajabu ya Mungu.
Now again, when they received the Spirit of God in the day of Pentecost,
Sasa tena walipopokea Roho wa Mungu siku ya Pentekoste,
everybody heard them speaking the wonderful works of God.
kila mtu aliweza kusikia wakinena katika ndimi tofauti tofauti.
The Holy Ghost is the teacher. The Holy Ghost is the teacher.
Roho Mtakatifu ni mwalimu.
The Holy Ghost, Jesus said, let no man, don't call any man teacher.
Roho Mtakatifu, Yesu alisema msimuite mtu yeyote mwalimu,
For the Spirit of God is your teacher.
maana Roho wa Mungu ndiye mwalimu wenu.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
The Spirit of God is your teacher.
Ni Roho ya Mungu ndiyo mwalimu wako, na Roho ya Mungu inaweza kuingia ndani yako kwa ghafla.
And that Spirit of God can enter into you instantly. Amen.
Amen.
It does not take procedure.
Haichukui yani taratibu fulani, hatua fulani.
And this one God demonstrated.
Na sasa Mungu akaonyesha hiyo
When Philip preached to the Ethiopian eunuch,
wakati Filipo alipomhubiria yule towashi wa Kushi baada ya kupokea neno la Mungu,
after he received the word of God, God separated him with Philip.
Mungu akawatenganisha yule towashi na Filipo.
Amen.
Amen.
So that he didn't have to be trained by Philip.
Ili asipate tena kuendelea kufundishwa na Filipo.
Why?
Kwa nini?
Because God can take care of his word.
Kwa sababu Mungu anaweza kutunza neno lake.
It is God who is in you by the Holy Ghost.
Ni Mungu aliye ndani yako katika Roho Mtakatifu.
And therefore, if we can, as humans, leave the word of God to go, to take its course,
Na basi iwapo tunaweza kuacha tu na neno la Mungu liweze kuchukua nafasi yake na kukiongoza, sisi tutakuwa tu mashahidi.
we can just be a witness. Let me read in Revelations so that I do away with this service now.
Wacha nisome katika kitabu cha Ufunuo ili nimalize ibada hii sasa.
Chapter 5, verse 9.
Mlango wa 5 mstari wa 9.
You don't have to reach there. Let me read quickly.
Si lazima ufike pale, wacha nisome upesi.
And they sang a new song,
Nasema kisha nasema nao waimba wimbo mpya
saying, Thou art worthy to take the book,
wakisema, wastahili wewe kukitwaa hicho kitabu na kuzifungua muhuri zake, kwa kuwa ulichinjwa
to open the seals thereof. For thou wast slain, and hast made and hast redeemed unto us to God by the blood out of every kindred
ukamnunulia Mungu kwa damu yako watu wa kila kabila na lugha na jamaa na taifa.
and tongue and people and nation. God has bought a people
Mungu amewanunua watu
from every kindred,
kutoka katika kila kabila,
from every tongue.
kutoka katika kila lugha.
That is why
Hiyo ndio sababu
last Saturday, last Sabbath,
Sabato iliyopita
the Kisii language was full over here.
lugha ya Kikisii ilikuwa imejaa mahali hapa.
All those many brothers from Kisii were full here. We gave them that freedom.
Wandugu wengi wa kutoka kule Kisii walikuwa wamejaa hapa na walikuwa na uhuru.
Amen.
Amen.
We gave them that liberty. Where the Spirit of the Lord is, there is liberty.
Tuliwapa uhuru kwa maana mahali Roho wa Mungu alipo kuna uhuru
From every tongue.
kutoka katika kila lugha.
Yesterday I was invited to a Ruracio,
Siku ya jana nilialikwa katika sherehe ya posa.
kana Ruracio, sijui.
Siku ya jana nilialikwa katika sherehe ya kulipa mahari.
Fast. So, when I was about to go, I said, please,
Na nilipoalikwa nikasema tafadhali.
I've learned to request. You know, when you request, you get into the hearts of the people, they give you away. So I said, please allow me to pray.
Nilisema naomba mniruhusu niombe, kwa sababu nimejifunza kwamba ukiwaomba watu watakupea nafasi ya kupenya.
So I prayed.
Basi nikaomba,
And I prayed in the English tongue.
na nikaomba katika lugha ya Kiingereza.
Sasa baada ya hiyo mzee mwingine akasema kwamba kama sio vile umesimama na uko na haraka ningekuuliza swali. Wewe sio mzungu na wewe unaomba na Kiingereza kwa nini? Nikamwambia nitakuja nijibu baadaye. Because this gospel of the kingdom is for every tongue.
Yaani hii injili ya ufalme ni ya kila kabila, ni ya kila mtu.
It's for every. Amen. You can even speak in the tongue of angels.
Unaweza kunena hata katika lugha ya malaika.
Praise the Lord. He said, heri hata ungeomba na lugha yako. Sikumjibu kitu, nikasema nikimpata time nitamwambia my language is not a preserve for me, for the kingdom of God. It's for every, amen. In the day of Pentecost, they spoke in every tongue.
Nilitaka kama ningepata nafasi ya kumjibu ningemwambia lugha yangu sio yangu peke yangu.
So today, because it is a special day for the Maa people, you can take over this service today.
Basi leo ni siku ya kipekee ya watu wa Maa.
You can take over this church today.
Unaweza kuongoza kanisa hili siku ya leo.
Amen. We can all ask God to give us ears to hear the Maa language.
Sote twaweza kumwomba Mungu atupe fahamu ya kuelewa lugha hiyo ya Maa.
And it's no problem. Amen. Praise God. We are not going to compel anybody
Amen. Hatutamsukuma mtu yeyote eti azungumze katika lugha fulani.
here to say a certain language. We just want to understand you.
Hapana. Tunataka tu kukuelewa.
Try to make us understand the word that you are saying.
We jaribu kutufanya tuelewe maneno ambayo unasema.
If it is a wonderful work of God and it is spoken in your tongue, that is the Holy Ghost.
Kama ni matendo mema ya Mungu na inanenwa katika lugha yako, huyo ni Roho Mtakatifu.
When I spoken in English, it's the Holy Ghost.
Niliponena katika Kiingereza ilikuwa ni Roho Mtakatifu.
If it is the Holy Ghost, let it be so.
Iwapo ni Roho Mtakatifu, wacha na iwe hivyo.
Praise God.
Mungu asifiwe.
My last verse, chapter 7, verse 14.
Mstari wangu wa mwisho, mlango wa 7 mstari wa 14.
Amen.
Amen.
After God had sealed, no, verse 9.
Baada ya Mungu kutia muhuri, mstari wa 9.
After God had sealed
Baada ya Mungu kutia muhuri wana wa Israeli,
the children of Israel, his firstborn son.
basi wazaliwa wake, yani mzaliwa wake wa kwanza.
Verse 9 says, and these I beheld,
Mstari wa 9 inasema, baada ya hayo nikaona, na tazama mkutano mkubwa sana
lo, a great multitude, when no man could number,
ambao hapana mtu awezaye kuhesabu, watu wa kila taifa na kabila na jamaa na lugha wamesimama mbele ya kiti cha enzi na mbele za Mwana Kondoo, wamevikwa mavazi meupe, wana matawi ya mitende mikononi mwao.
of all nations and kindreds and peoples and tongues stood before the throne and before the Lamb of God, clothed with white robes, with palms in their hands. I believe when we get to heaven, we will not need an interpreter like heavenly place.
Ninaamini tukienda mbinguni hatuta, kwa maana itakuwa ni ya mbinguni, na Mungu alipeana lugha zote.
And God gave all languages. Feel welcome.
Muhisi mkiwa mmekaribishwa.
This is for you.
Hii ni kwa ajili yako wewe.
This meeting is for you.
Mkutano huu ni wako wewe, sio ya wale waliopanga.
It's not for the organizer. We organized it for you.
Tulipanga kwa ajili yako, tuliipanga
We organized it for the mass special anointed service.
tukaita ni mkutano wa Maa uliopangwa vizuri, yani ya upako,
So that if you want to do it your way, we will give you the opportunity.
ili iwapo unataka kuifanya kwa njia yako tutakupea hiyo nafasi.
Praise God.
Mungu asifiwe.
We will only guide the meeting
Sisi tu kazi yetu tu ni kuelekeza mkutano
so that everything is done in order.
ili kila kitu kitafanyika katika utaratibu.
We have given you this ground. It belongs to God.
Tumewapa nafasi hii, tumewapa mahali hapa kwa sababu ni pa Mungu, ni kwa utukufu wa Mungu.
It's for the glory of God. Praise the Lord.
Mungu asifiwe.
I want you to stand so that I pray, and now we start our normal service.
Nataka msimame ili niombe, kisha tutaanza ibada yetu ya kawaida.
Father, in the name of Jesus, I thank you.
Baba, katika jina la Yesu ninashukuru Bwana, utuongoze, utuelekeze.
Lord, guide us, lead us. Let everything be done to glorify your name.
Wacha na kila jambo lifanyike kwa kutukuza jina lako.
Everything, Lord,
Kila jambo Bwana tuweze kukuinua.
to lift you up. It may not be in agreement with our thoughts,
Yaweza kuwa sio yaikubaliani na mawazo yetu, lakini iwapo linakutukuza, wacha na iwe hivyo.
but if it glorifies you, so let it be. It may not be what we are used to,
Inaweza kuwa sio kile ambacho tumezoea,
But Lord, we don't have to be used to our thoughts.
lakini Bwana hatufai kuzoea mawazo yetu.
We want to be used to you, Lord.
Tunafaa kukuzoea wewe Bwana, na hatutaki hata kukuzoea, bali tunataka iwe ni wewe.
We don't even want to get used to you. We just want it to be you. Praise God.
Mungu asifiwe.
So I thank you, Lord.
Basi nashukuru Bwana, wacha na kila jambo litakalofanyika, hata na mtoto mchanga, tunakupa utukufu.
Let everything that is done, even with a little child, give you glory. Receive honor and praise.
Pokea utukufu na sifa.
Oh God, guide us in everything.
Ee Mungu, utuongoze katika kila jambo, huisha mawazo yetu na nia zetu, ili tupate kulifanya kwa ajili ya jina lako, katika jina la Yesu.
Quicken our thoughts, quicken our mind, that we may do it for your name. In Jesus' name. Praise the Lord.
Bwana.